Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Watu 39 wamekutwa wamekufa katika gari kubwa ya kubeba mizigo kusini mashariki mwa Uingereza. Raia wa Botswana wanapiga kura leo kuchagua rais mpya. Shukran kuungana nasi tena kutoka Washington DC. Hii ni Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za teknolojia. Tunaanza Duniani Leo hivi leo kwa taarifa kuhusu uchaguzi mkuu unafanyika Botswana, katika taifa ambalo linaaminika kuwa na amani kwenye bara la Afrika, huku kukitarajiwa kuwa na kinyang'anyiro kikali katika uchaguzi huo. Chama tawala cha Rais Mokgweetsi Masisi wamekabiliwa na changamoto baada ya rais wa zamani Ian Khama kutangaza uungwaji wake wa ushirikiano na upinzani. Khama alimpendekeza Masisi kuwa mrithi wake wakati alipojiuzuru mwaka jana baada ya kutawala kwa mihula miwili katika taifa hilo lenye utajiri wa almasi. Lakini baadaye Masisi aliachana na baadhi ya sera za Khama ikiwemo kuondoa masharti ya uwindaji wa tembo. Viongozi wa upinzani wanasema ushirikiano wao kwa mara ya kwanza utakiangusha chama tawala tangu kupatikana kwa uhuru nchini humo mwaka 1966. Siku za karibuni Khama ameunga mkono upinzani wazi wazi pamoja na mgombea wake wakili wa haki za binadamu Duma Boko. Kwa upande wake Khama amesema amekasirishwa na uamuzi wa mshirika wake rais wa zamani. Taarifa zinasema kuna wapiga kura 925,000 waliojiandikisha kupiga kura katika taifa hilo lenye idadi ya watu milioni 2.2. Matokeo ya uchaguzi yanatarajiwa kutolewa baada ya siku mbili kufungwa vituo vya kupigia kura hivi leo. Vikosi vya Marekani vinavyoondoka kaskazini mashariki mwa Syria kuelekea Iraq vitaondoka nchini humo ndani ya wiki 4. Amesema hayo waziri wa ulinzi wa Iraq Najah Al-Shamari. Ameliambia shirika la habari Associated Press kufuatia mkutano huko Baghdad baina ya waziri wa ulinzi wa Marekani Mark Esper aliyewasili wakati viongozi wa Iraq wakitafakari kuhusu taarifa za Marekani kuongeza wanajeshi zaidi nchini humo kwa muda. Jeshi la Iraq limesema jana wanajeshi wanaondoka kaskazini mashariki mwa Syria hawana ruhusa ya kukaa Iraq, katika taarifa iliyopingana na maelezo ya waziri wa ulinzi wa Marekani ambaye alisisitiza kwamba wanajeshi hao wataelekea Iraq na hawatorejea Marekani. Esper baadaye alisema vikosi hivyo vinaweza kubaki Iraq kwa muda na kuongeza kuwa Marekani haina mpango wowote wa kuacha vikosi hivyo vya Iraq kwa muda wa kudumu. Polisi kusini mashariki mwa Uingereza wamesema wamepata watu 39 wakiwa wamekufa ndani ya lori linaloaminika kutokea Bulgaria. Lori hilo linaloaminika kuingia Uingereza kupitia bandari ya Welsh Jumamosi liligunduliwa na wafanyakazi wa kutoa huduma za dharura katika eneo la viwandani nje kidogo ya London. Polisi wanasema dereva wa lori hilo, kijana wa miaka 25 kutoka Ireland Kaskazini, amekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Wizara ya mambo ya nje ya Bulgaria imesema haiwezi kuthibitisha kwa wakati huu kama lori hilo lilianza safari yake kutoka nchini humo. Na visa vya uhalifu vilivyokithiri nchini Kenya na hasa baada ya maafisa usalama kudaiwa kutekeleza baadhi ya visa hivyo vimesababisha masikitiko miongoni mwa Wakenya wanaotegemea idara ya usalama kuwalinda. Zaidi ya visa 174 vinavyohusisha maafisa usalama vimeripotiwa mwaka jana na mwaka huu, idadi hiyo inakisiwa kuongezeka hadi asilimia 102 kutoka asilimia 86 ya visa vilivyoripotiwa kwa mujibu wa shirika la Economic Survey mwaka 2019. Hubabdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Nidhamu ya maafisa wa usalama nchini Kenya imeanza kutiliwa shaka kufuatia misururu ya visa vya uhalifu inayotekelezwa na baadhi ya waliotwikwa jukumu la kulinda usalama wa Wakenya. Tukio la hivi karibuni likionyesha jinsi maafisa wa usalama walivyojihusisha na uhalifu dhidi ya mfanyabiashara mtaani Eastleigh na kupora shilingi milioni 6 licha ya kiapo wanacholishwa wanapokubali kazi. Ni hatua iliyogutusha taifa zima kwa ujumla. Maswali yakikosa jibu kwa wananchi ni vipi idara ya usalama ikageuka na kuwa hatari kwa usalama.
La kushangaza ni kwamba serikali ndio imewapea vifaa vya kufanya uhalifu, kwa sababu yeye anaandikiwa bunduki, badala ya kalinde mwananchi ameenda kuangamiza mwananchi. Sasa sisi tunashangaa ni lipi linaweza fanyika ili sisi tujisikie tuko safe.
Mimi nasikitika sana sana, na hata leo nikitembea naogopa, sijui atakayenisimamisha kuniuliza kama mimi ni Mkenya, kama yeye ni polisi ama si polisi, maana yake sitamwamini. Nimepoteza hiyo confidence kwa serikali. Naomba serikali na viongozi watafute mikakati ya kujaribu kuboresha usalama nchini, na wale wanaohusika wachukuliwe hatua.
Miezi miwili iliyopita, taifa la Kenya lilipigwa na butwaa baada ya maafisa wa usalama kushukiwa kuhusika katika wizi wa shilingi milioni 72. Mtaalamu wa masuala ya usalama nchini Kenya, Mwenda Mbijiwe, akitaja visa hivyo kama fedheha kwa serikali ya Kenya.
Jambo hili linavunja moyo, linavunja mioyo ya Wakenya, linavunja mioyo ya wawekezaji, linavunja mioyo ya hata marafiki zetu wa nchi za nje. Wakisikia nchi ambayo walinda usalama ndio wanavunja amani hiyo ama usalama huo, basi inaletea nchi nzima fedheha.
Utovu wa nidhamu wa maafisa wa usalama umeipa idara hiyo taswira mbaya mwaka mmoja tu baada ya serikali kuzindua sare mpya na hata kuunganisha vikosi vya usalama kwa lengo la kuimarisha uwajibikaji katika idara hiyo. Hata hivyo, Mbijiwe anasema wakati ni sasa kwa maafisa wahalifu kuchukuliwa hatua kali, ila iwe ni kuundwa kwa mahakama itakayohukumu tu maafisa wa usalama.
Ili kuweza kusimamisha jambo hilo, basi labda tubadilishe ya kwamba wewe ukiwa askari polisi ukitumia silaha yako kufanya wizi utapelekwa mahakamani, lakini mahakama yako sio hii ya kawaida ya mwananchi wa kawaida. Manake wewe ni mtu uliyechukua kiapo, umepewa silaha na umeamua kutumia silaha hiyo na kiapo chako kuvunja sheria, basi watapitishwa, kwa mfano tuseme military court, tuseme watahukumiwa kijeshi, ama tutengeneze a pseudo court ambayo inachanganya majaji wa kawaida na majaji wa jeshi na majaji wa polisi, ambao sheria ile watakayoipitisha ama kifungu atakachompa huyu kitakuwa funzo kwake na wengine walio na nia kama hiyo.
Ukweli kuhusu maafisa wa usalama ambao ni uhalifu umewakosesha imani wa Kenya zaidi ya milioni 40. Msemaji wa polisi Charles Owino akikiri kwamba mambo hayafai kuwa hivyo katika huduma ya polisi. Hubbah Abdi, VOA, jimbo la Nairobi.
Maandamano yenye ghasia yametokea kote nchini Chile kwa siku ya tano mfululizo Jumanne na kulazimu serikali kuongeza muda wa ilani ya kutotoka nje katika karibu ya nusu ya nchi. Makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama yameua watu 15 na wengine wengi kujeruhiwa. Maandamano yalianzia mji mkuu Santiago wiki iliyopita kufuatia ongezeko la nauli ya treni kwa zaidi ya asilimia 4 na kusambaa kote nchini, yakichochewa na hisia za raia wa kawaida wanaohisi kwamba wametengwa katika maendeleo ya nchi hiyo tajiri zaidi Latin America. Waandamanaji wamechoma vituo vya treni, mabasi, benki na majumba ya biashara, kuharibu na kupora mali za watu, wakitaka Rais Sebastian Pinera kujiuzulu. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anataka uchaguzi wa mapema uandaliwe nchini humo baada ya bunge kuzuia mpango wake wa haraka wa kuiondoa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya kabla ya siku ya mwisho Oktoba 31. Katika kikao cha Jumanne, wabunge waliunga mkono yaliyomo kwenye mkataba wa Johnson kuondoa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya, lakini wakakataa mpango wa kutaka mkataba huo kujadiliwa tu kwa muda wa siku 3 kabla ya kuwa sheria, wakisema muda huo hautoshi kujadili vya kutosha mswada huo. Serikali sasa inasubiri uamuzi wa Umoja wa Ulaya iwapo utasongesha muda wa Uingereza kujiondoa umoja huo. Hatua ya wabunge inaweka mchakato huo katika hali isiyoweza kutabirika. Uturuki imesema haitashambulia tena wapiganaji wa Kikurdi kaskazini mashariki mwa Syria baada ya kufikia makubaliano na Marekani pamoja na Russia. Wizara ya ulinzi ya Uturuki imesema Marekani imetangaza kuwa wapiganaji wa Kikurdi wameondoka kabisa kutoka sehemu zilizokuwa zimevamiwa na Uturuki mapema mwezi huu. Siku 5 za kusitisha mapigano ya kuondoka wapiganaji zilikamilika Jumanne usiku. Taarifa hiyo imetolewa baada ya rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na mwenzake wa Russia Vladimir Putin kutangaza mkataba utakaoruhusu wanajeshi wa nchi hizo mbili kupiga doria kwa pamoja katika sehemu nzima ya mpakani, kaskazini mashariki mwa Syria baada ya wapiganaji wa Kikurdi kuondoka. Na rais wa Marekani Donald Trump ameanza kulenga sehemu zinazokaliwa na watu wa jamii ambazo hazijakuwa zikimuunga mkono kama Wahispania wanaoishi Pennsylvania katika juhudi zake za kusalia madarakani kwa muhula wa pili. Kampeni ya Trump inaripotiwa kufadhiliwa vizuri zaidi ikilinganishwa na ilivyokuwa wakati akitafuta muhula wa kwanza katika juhudi za kutafuta kura katika kila kona ya nchi na katika kila jamii ikiwemo Wahispania. Hata hivyo, wachambuzi wanasema msimamo mkali wa Trump dhidi ya wahamiaji huenda ukampa wakati mgumu kupata kura kutoka kwa jamii za wahamiaji.
Naam, Rais Reuven Rivlin wa Israel amemtaka kiongozi wa upinzani Benny Gantz kujaribu kuunda serikali ya mseto baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kutangaza Jumatatu kuwa ameshindwa kuunda serikali. Wote Gantz na Netanyahu hawana uungaji mkono wa kutosha bungeni, lakini kiongozi wa upinzani anaweza kuvishawishi vyama vidogo vidogo kuungana naye kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kama alivyopendekeza wakati wa kampeni zake. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Uamuzi wa Waziri Mkuu Netanyahu kutangaza kuwa ameshindwa kuunda serikali mapema wiki hii imetumbukiza taifa hilo katika msukosuko mwingine wa kisiasa, kwani kwa karibu miezi 6 sasa Israel imekuwa haina serikali baada ya uchaguzi kufanyika mara mbili na Netanyahu kushindwa kuunda serikali. Rivin Hazan, profesa wa masuala ya siasa katika chuo kikuu cha Hebrew mjini Jerusalem, anasema chama cha Gantz cha Kahol Lavan kina kiti kimoja zaidi cha chama cha Likud cha Netanyahu, lakini bado kiko mbali na wingi unaohitajika.
He has to bring together multiple other parties, not one or two, but 5 or 6.
Ni lazima alete pamoja vyama kadhaa tofauti, sio kimoja tu au viwili, lakini 5 hadi 6.
Ideologically, they will not sit together. So this is not just a numbers game of reaching a majority, it's also an ideological game, which Netanyahu failed at and which doesn't look like Benny Gantz will be capable of succeeding at, unless he does something that has only been done once in the history of this country, which is to present a minority government with outside support that will give it a majority.
Kimsingi hawatokaa pamoja. Kwa hiyo hii sio tu mchezo wa kufikia idadi ya wingi, ni jambo ambalo Netanyahu ameshindwa na haonyeshi kama Benny Gantz atafanikiwa, isipokuwa tu afanye kitu ambacho kimewahi kufanyika mara moja tu katika historia ya nchi, ambacho ni kuwakilisha serikali ya walio wachache na uungaji mkono kutoka nje ambao utapelekea wingi unaohitajika.
Kuweza kuunda serikali, chama kinahitajika kupata viti 64 wakati Gantz ana viti 33. Basi kwa hii leo Rais Reuven Rivlin amemtaka Gantz kuunda serikali baada ya kukutana naye na Netanyahu katika ofisi yake jana jioni kuzungumzia swala hilo. Gantz, mkuu wa zamani wa jeshi ambaye hana ujuzi wa kuunda serikali, atakuwa na kazi ngumu kuweza kufanya kazi hiyo. Ametoa wito wa kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa, lakini bila ya chama cha Likud itakuwa vigumu kwake pia kuunda serikali. Na yeye amekataa kukaa pamoja katika serikali moja na Netanyahu kama kiongozi wa Likud, akisema ni kwa sababu anakabiliwa na mashtaka kadhaa wa kadhaa kuhusu rushwa mahakamani. Kama Netanyahu angeunda serikali na kuwa waziri mkuu, angeweza kukabiliwa na hatari ya kufunguliwa mashtaka na kutetea jina lake mahakamani akiwa waziri mkuu.
But he just gave back the right to form a government, and somebody else is going to have it.
Lakini ametoa haki ya kuundwa serikali na mtu mwingine kuwa nayo.
If Benny Gantz forms a government and doesn't, for some strange reason, put Netanyahu as prime minister in that government, it means that when the Attorney General decides to indict, Netanyahu, as a regular member of Knesset, and maybe even as a minister in the government, will have to resign and face his day in court.
Kama Benny Gantz ataunda serikali na kama kwa sababu yoyote ile ya kushangaza atamweka Netanyahu kuwa waziri mkuu katika serikali hiyo, inamaanisha kuwa mwanasheria mkuu ataamua kumshtaki Netanyahu kama mjumbe wa kawaida wa Knesset, na hata kama waziri katika serikali atatakiwa kuachilia madaraka kukabiliana na kesi hiyo mahakamani.
Benny Gantz's party has one
Upinzani dhidi ya Netanyahu ni pamoja na vyama mbalimbali vya Kiarabu na vile visofuata misingi ya kidini vyenye sera kali za kizalendo ambavyo haviwezi kukaa katika ushirika mmoja kutokana na itikadi mbalimbali. Kama Gantz atashindwa kuunda serikali katika muda wa siku 28, wengi wa wabunge wanaweza kumuidhinisha mgombea wa tatu kuunda serikali iliyo wachache, na wakishindwa, kitu ambacho hakijawahi kutokea ni kuitisha uchaguzi wa tatu katika muda wa mwaka mmoja. Chini ya sheria ya Israel, waziri mkuu halazimiki kujiuzulu kutokana na matatizo ya kisheria, lakini kwa kushindwa kuunda serikali na hatari ya kupoteza nafasi yake kama kiongozi wa nchi, Netanyahu anaweza kulazimika kujiuzulu na kufikisha kikomo utawala wake wa muda mrefu, na hivyo waziri mkuu aliyeshika madaraka kwa muda mrefu nchini Israel. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Tutarejea baada ya muda mfupi.
Naam, mtazamaji, unaendelea kuangalia Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika kutoka Washington DC. Maafisa wa serikali ya Hong Kong leo Jumatano wamefuta azimio lililokosa umaarufu ambalo lilisababisha ghasia za miezi kadhaa kuzuka nchini humo, ambapo zimepelekea waandamanaji kudai mabadiliko ya demokrasia. Waziri wa usalama John Lee amewaambia waandishi wa habari kwamba serikali imeamua kufuta azimio hilo lililotaka wahalifu watakaokamatwa Hong Kong kushitakiwa China bara kwa sababu limezusha mzozo katika jumuiya ya watu. Lee aliwahakikishia wabunge wapenda demokrasia ambao haraka walitaka kumhoji mara baada ya tangazo lake, lakini alikataa kujibu maswali. Hakuna dalili zozote zinazoonyesha kuwa kuondolewa kwa azimio hilo kutaahirisha maandamano yaliyotanda mitaani hata siku za mwisho wakati wa siku za mwishoni mwa wiki. Sasa maandamano hayo yamefanyika kwa miezi 5 huku waandamanaji wakipambana na polisi wa kutuliza ghasia. Mara kadhaa waandamanaji wameziba barabara kwa kutumia matairi yaliyochomwa moto na vizuizi vingine. Mtandao wa internet umekuwa jambo ambalo linaonekana kuathiri vijana na jamii zetu sana kwa njia nzuri na mara nyingine pia kwa njia ambazo wengine wangeweza kusema zinaharibu jamii. Lakini wakati mtandao wa internet pasi na shaka umeturahisishia maisha, lakini umekuja na gharama pia. Utafiti unaonyesha kuwa tegemezi ya mitandao inaongezeka sana miongoni mwa vijana. Nchini Uturuki, utafiti mpya unaonyesha kuwa tegemezi ya mitandao imeongezeka sana katika kipindi cha miongo miwili. Kutoka Ankara, Uturuki, mwandishi wa VOA ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa hapa na Aida Isa.
Takriban asilimia 60 ya dunia sasa inapata mtandao wa internet, na katika mataifa yaliyoendelea kuna kompyuta kila mahala, kazini, shuleni na hata nyumbani. Lakini kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, matumizi ya kupita kiasi ya internet, simu za mkononi na michezo ya kompyuta na kadhalika, vyote vinaweza kuwa na athari mbaya za kiafya. Madaktari bado wanajifunza jinsi ya kukabiliana na mwenendo huu hatari. Rahmi Aktep ni mkuu wa shirika la kiteknolojia.
İnternet bağımlılığı aslında bir hastalıktır.
Utumiaji wa mtandao wa internet kupindukia ni ugonjwa, ugonjwa wa akili na kimwili.
Hastalık hem de bedensel bazı
Hivi karibuni suala hili limekuwa juu kwenye ajenda zetu.
hastalıklara neden olan
Rahmi Aktep anaendelea kueleza athari za utumiaji mwingi wa mtandao wa internet.
diğer bağımlılıklardan da daha bir bağımlılık söz konusu.
Kwa hakika mtandao wa internet ni hatari zaidi kuliko aina nyingine za tegemezi.
Çünkü diğerlerini tamamen kötü olduğunu biliyoruz.
Kwa mfano, tunawaambia watu waache kuvuta sigara au madawa ya kulevya.
Mesela bir eroin bağımlılığı, sigara bağımlılığı, bunu yapmayın, etmeyin, tamamıyla bırak.
Tegemezi ya internet ni tofauti kidogo.
Ni tofauti kwa sababu mara nyingine inaweza kuwa vigumu kujua athari mahsusi. Ali Yazij kutoka shirika la Turkish Association of Information Technology anaeleza.
İnternet bağımlılığı dediğimiz konu teknoloji bağımlılığı diye de adlandırılabilir.
Tegemezi ya intaneti pia inaweza kuitwa tegemezi ya teknolojia. Kujipiga picha za selfie, kutumia simu za mkononi, yote hayo ni aina tofauti ya tegemezi.
Yani mobil telefonlar üzerinden işte selfie çekme gibi bir sürü boyutları var.
Huu ni ugonjwa wa kisaikolojia, lakini hautibiki kwa dawa.
Aslında bir tabii ki bu psikolojik bir hastalık boyutu olarak işte selfie çekme gibi işte selfie çekme gibi bir sürü boyutları var.
Unahitaji kushughulikiwa kwa kutumia elimu. Lazima kuwe na mafunzo maalum kwa hili.
Takriban asilimia 75 ya Waturuki wenye umri baina ya miaka 16 hadi 74 wanatumia mtandao wa internet. Hiyo ni kutokana na utafiti uliofanywa mwaka huu na taasisi ya utafiti ya Uturuki. Kama taifa, asilimia 88.3 za makazi nchini Uturuki zina mtandao wa internet. Hata hivyo, utumiaji mbaya wa internet ni suala ambalo bado linajadiliwa na wataalam, na ni bayana kuwa watoto ndio wako hatarini zaidi katika utumiaji mbaya wa internet.
Çocukların önünde çok fazla örnek olmaları gerekiyor.
Watoto wanawatazama wazazi wao kama mfano bora.
Çocuklarını da disipline etmeleri gerekiyor.
Familia zinapaswa kuwa makini zaidi katika utumiaji wao wa internet na simu za mkono.
Mesela günde bir saat, 2 saat, neyse çocuğun yaşına göre.
Wazazi pia wanapaswa kufuatilia utumiaji wa mtandao wa internet wa watoto wao na kulingana na umri wao kuweka vikwazo juu ya saa wanazotumia kwenye mtandao.
Ebeveynler bunların kararını çok daha iyi verebilirler. Organize edip o şekilde internet kullanımı, bilgisayar kullanımı yolunu.
Shirika la Afya Duniani WHO limeeleza kuwa utumiaji mbaya wa mtandao wa internet na simu na teknolojia nyinginezo umeongezeka sana, na sasa inazingatia kuwa hilo ni tatizo kubwa kwa afya ya binadamu. Aida Isa, VOA, Washington.
Ama kwa hakika taarifa ya kiteknolojia lakini ya kuelimisha zaidi. Wavulana na wasichana wa kitongoji cha Kayole mjini Nairobi ambao awali walikuwa wanajihusisha na vitendo vya uhalifu, sasa wamebadili maisha yao na kujishughulisha na michezo ya kujihami kama karate. Baadhi wanasema michezo hiyo imewasaidia kuepukana na uhalifu, matumizi ya dawa za kulevya na hata vifo.
Ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Rael Ombuor inasomwa hapa na Harrison Kamau.
Jumba la mikutano ya kijamii la kitongoji cha Kayole kilichoko mashariki mwa mji wa Nairobi kwa kawaida hupokea mikutano ya hadhara na hafla nyingine. Ifikapo mwishoni mwa juma, jengo hilo linatumiwa na vijana wengi wanaspoti kwa minajili ya mazoezi. Vijana kama Gabriel Aroka wanakwenda kwenye jengo hilo ili kubadili maisha yao.
If it wasn't for this sport, I really don't know where I would have been right now.
Kama siyo mchezo huu, sijui ningekuwa wapi hivi sasa.
I most probably dead.
Labda ningekuwa nimefariki. Nilikuwa nashirikiana na watu wenye tabia mbaya.
Since I was rolling with bad company, I had to,
Mchezo huu unachukua muda wangu mwingi. Kwa hiyo sina muda wa kupoteza na marafiki wasiofaa.
for like this sport takes a lot of my time, so I don't get to spend a lot of time with my friends.
Natumia muda wangu kwa mambo ya maana nikiwa hapa kuliko kuwa nje.
So
Aroka anazungumzia mchezo uitwao Muay Thai. Ni mchezo wa kupigana mieleka kwa kusimama na mbao na unatumia mbinu nyingine za kuchapana. Wengi wanaofanya mchezo huo walijihusisha na vitendo vya uhalifu kama anavyosema mkufunzi wa mchezo huo Gilbert Miruka.
they could be now smoking glue, maybe some of them may be doing this, some of them may be doing evil things like mugging, snatching.
Labda wangekuwa wanavuta gundi, baadhi yao wangekuwa wanavuta bangi, wengine wangekuwa wanafanya mambo mabaya kama kupora, kuiba.
Yeah.
Mfano, baadhi yao wangechukua nguo zako ulizoweka kando na kwenda kuziuza ili wapate pesa za kununua dawa za kulevya.
So when you put your clothes on the line, some of them might pick them and go and sell it so that they can get money for.
Miruka amekuwa akitoa mafunzo kwa wanaocheza mchezo wa Muay Thai kwa kipindi cha miaka 18. Baadhi waliofunzwa naye kama Aroka wamekwisha shinda mashindano ya kitaifa na ya kimataifa.
I can say that me being an inspiration to another youth, especially here in Kayole, really means a lot, because I believe if I can change, what about the others?
Naweza kusema kuona leo nimekuwa mtu wa kuigwa hasa kwa vijana wa Kayole. Hili ni jambo la muhimu sana kwangu, sababu naamini iwapo mimi nimebadilika, kwa nini wengine wasibadilike?
And since I have people who follow me around asking me, wanting to know when's the next game, and I feel good.
Tangu nimeanza kuona watu wakinifata, wakiniuliza maswali na kutaka kujua lini nitapambana tena, najihisi vizuri, nahisi kuheshimiwa.
When's the next game? I feel good and I feel honored.
Kitongoji cha Kayole kinachukuliwa kama moja ya sehemu hatari za jiji la Nairobi. Wakazi wengi wa kitongoji hicho hawana ajira. Vitendo vya uhalifu na visa vya polisi kufyatulia watu risasi hutokea mara kwa mara. Mkufunzi Miruka anasema vitendo vya uhalifu na ghasia vingekomeshwa katika kijiji cha Kayole endapo serikali ingesaidia wachezaji wa mchezo wa Muay Thai kusafiri nchini Thailand kwa mazoezi zaidi na mashindano.
What I believe, Muay Thai originated from Thailand, but we Kenyans, we are the best.
Ninachoamini ni kwamba japokuwa mchezo huu wa Muay ulianzia Thailand, sisi wa Kenya tuko mbele.
Given the support and every stuff, we can bring more titles in Nairobi.
Tungepata msaada na vitu vingine vinavyohitajika, tungeleta mataji mengi mjini Nairobi.
Mwaka wa 2016 kamati ya kimataifa ya mchezo ya Olimpiki ilitambua mchezo wa Muay Thai kama mchezo wa Olimpiki. Kwa hivyo kuna uwezekano mchezo huo ukaorodheshwa kwenye mashindano ya Olimpiki ya mwaka wa 2020 mjini Tokyo. Aroka na wachezaji wengi walioko Kenya wanaendelea na mazoezi kwa matumaini kwamba watashiriki kwenye michezo mjini Tokyo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Na sasa tugeukie masuala ya sayansi na teknolojia, ambapo kampuni ya teknolojia ya Facebook ambayo katika siku za karibuni imekuwa ikikabiliwa na shutuma mbalimbali kuhusu habari zinazoandikwa kwenye mtandao wake, imefuta akaunti kadhaa zilizo na uhusiano na raia wa Russia kutoka kwenye moja ya mitandao yake. Inasema wenye akaunti hizo walikuwa wakichapisha habari za kupotosha kwenye mtandao wa Instagram zikiwalenga wapiga kura wa Marekani. BMJ Muridhi na maelezo zaidi kuhusu hayo na mengine kutoka chumba chetu cha habari.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Mark Zuckerberg pia ameeleza hatua ambazo wafanyakazi wake watachukua za kupambana na uenezaji wa habari potovu kupitia mitandao yake. Habari hizo hushi zimetajwa na wakosoaji kama ambazo zinaweza kukandamiza wapiga kura kabla ya uchaguzi wa urais wa Marekani wa mwezi Novemba mwaka ujao. Kampuni hiyo imesema imefuta akaunti moja ya Facebook na zingine 50 za Instagram, mtandao ambao inaumiliki, zote zikiwa na uhusiano wa moja kwa moja na Russia au wenye akaunti hizo wakiwa ni raia wa Russia. Zuckerberg amesema akaunti hizo za Instagram zilikuwa na wafuasi wapatao 246,000. Facebook imesema itaongeza uwazi kupitia hatua kama vile kuonyesha habari zaidi juu ya mmiliki wa ukurasa wa Facebook aliyethibitishwa, pamoja pia na kuweka wazi zaidi habari kuhusu akaunti au kurasa ambazo zimeorodheshwa kama za kutoa habari potovu kwa makusudi. Akiwahutubia waandishi wa habari, Zuckerberg alisema kwamba wanakabiliana na mashambulizi makubwa zaidi kutoka nchi kama vile Russia, Iran na China.
Lakini msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China, Hua Chunying, alimjibu mara moja na kusema kwamba China haijawahi kuwa na nia yoyote ya kuingilia uchaguzi mkuu wa Marekani na kwamba madai hayo siyo ya kweli.
Sio mara ya kwanza ambapo maswali kuhusu China kuingilia kati uchaguzi wa Marekani kuulizwa. Hili ni jambo la kusikitisha na la kuchekesha kwa wakati mmoja. China daima inafuata msingi wa kutoingilia mambo ya ndani ya nchi zingine.
China inashikilia msimamo wake kwamba kamwe haijawahi kuwa na nia yoyote ya kuingilia uchaguzi au mambo ya ndani ya nchi zingine, ikiwa ni pamoja na Marekani, na kwamba mtu yeyote anayesema kwamba iliingilia uchaguzi wa mwaka 2016 ni lazima atoe ushahidi. Kwingineko, Vatican imezindua rosari ya kidijitali itwayo e-Rosary ambayo inatumia app inayokusudiwa kuhamasisha vijana wa kizazi kipya kusali. Rosari hiyo ilizinduliwa jana Jumanne na inafanana na ile ya kawaida, ila inaanza kutumiwa kwa kubonyeza app hiyo ambayo inaanza kufanya kazi wakati imevaliwa kwenye mkono na mtumiaji kufanya ishara ya msalaba. Inapoanza kufanya kazi, mwenyewe ana uwezo wa kuchagua sala anayoitaka na inaweza kuhifadhi maombi mbalimbali na kumkumbusha mtu wakati wa sala ukifika. Rosari hiyo pia inatumika kama kifaa cha kufuatilia hali ya afya. Lucio Ruiz aliyehudhuria uzinduzi huo ni katibu wa idara ya mawasiliano wa Vatican.
Tunaishi katika nyakati za kidijitali ambapo rasilimali za dijitali sio kifaa tu, lakini ni hali ya maisha. Ni nafasi inayokaliwa na wanadamu, haswa na vizazi vipya. Kwa sababu hii ni muhimu kutembea njia hii mpya ya ubunifu na akili.
Kwa yeyote anayetaka kununua, hii rosary inapatikana kwenye mtandao wa kuuza bidhaa wa Amazon na vilevile kwenye tovuti ya Vatican. Kwa sasa rosari hii inagharimu dola za Marekani 110. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Bila shaka sasa vijana wa Kikatoliki hamtakuwa na ile sababu ya kusema kwamba hamwezi kutumia Rosari. App ndio hiyo, itumie kwa manufaa yako. Naitwa Mary Mgawe, tunakamilisha Duniani Leo siku ya leo, lakini kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo na kusitembelea mtandao wetu www.voaswahili.com, lakini vile vile tunapatikana katika Facebook na Twitter. Hapo kesho Harrison Kamau au Mkamiti Kibayasi watakuwa hapa studio kukuletea taarifa zile za burudani miongoni mwa mambo mengine ambayo tunaenda kukuandalia zaidi katika Duniani Leo. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine.